Eti niliomba Mungu, Mungu akaja kuniambia hapana ndugu, nilikukataza. Hayo ni mapenzi ya kuruhusia. Mungu pia huwa anaruhusu.
Eh.
Bwana anasema Mungu anakuwa na mapenzi makamilifu, ni neno lake ambayo Mungu anataka kutii ni bora kuliko dhabihu, mapenzi yake makamilifu.
Eh. Amen. Makamilifu. Eh.
Lakini pia Mungu anakuwa na mapenzi ya kuruhusu. Ukifusi Mungu sana, Mungu nilienda kwa pasta, lakini Mungu atakwambia aenda mwanangu.
Ya kibalamu. Kibalamu, ende kama Balaamu.
Lakini mapenzi ya Mungu ya kuruhusia.
Eh.
Huko mbele punda itasema na wewe.
Si ndio?
Punda inaongea.
Tasema. Eh, utaenda kibalamu.
Punda inaongea frere.
Amen. Iko tena.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Punda itaongea.
Amen. Ni kweli. Wakati wa punda itasema.
Fanya tu watu wenu kuficha ficha, unaona kuna nani ndugu unafanya umajeste. Tumesema mara nyingi hapa. Umajeste watu wawili watatu mshapanga ka kitu, ndio mnakuja mtu mmoja mmoja sasa. Pastor, nilikuwa nataka kumbe mshafanya kajeste ke. Frere, hakutafaulu. Tunakuona haufaulu.
Amen.
Nasikia mchungaji, niliona ile prozime ni kama Mungu hajaruhusu. Tunaona ningesema vingine Mungu atusaidie sana, lakini nataka niwaambie tunashuhudia vingine vinaisha.
Eh.
Neno la Mungu limesema wewe kama familia mkae chini na mke wako muamue mambo yenu na mshirikishe Mungu wenu.
Muamue. Eh. Amen.
Mungu akiwaambia kitu, mtu mwingine mtashirikisha ni mchungaji wenu.
Mpeleke kwa mchungaji. Hamjaombaka.
Lakini kwa tunaona ndugu washakaa chini, wandugu watatu washapanga kitu, hawajaambia mchungaji wao, haiko ujumbe, hamtafaulu.
Kakitu. Amen. Amen. Ni kweli.
Basi ni juu yako ndugu, kama unataka kufanya fanya mambo bila kufaulu ni juu yako. Wenda usiwe mteule, lakini kama Mungu anaona uko mtoto wake, utaenda ukwame, urudi nyuma. Utaenda ukwame.
Unarudi.
Ndio tulikuwa tunashauria ndugu yetu kule kwenye tulikuwa na watumishi wa Mungu. Sasa ndugu, kama huko mtoto wa Mungu na huko masikio ngumu, utakuwa miserable.
Eh. Kuhurumiwa.
Mungu anafanyaga mtu mpaka mtu anakuwa wa kuhurumiwa
Eh, unakuwa kichekesho.
ili tu akurudishe katika mapenzi yake.
Amen.
Utakuwa wa kuhurumiwa.
Ukula na nguruwe.
Utakula na nguruwe.
Kwa meza moja. Meza moja na nguruwe.
Unajua Mungu anaheshimu tu neno lake. Bwana Yesu atusaidie sana.